Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Meli TV Updates.
Viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, almaarufu viwanja vya Sabasaba. Tupo hapa Marine Services, maonyesho ya 5 ya viwanda. Banda letu ndio hili. Tumekuja kushiriki hapa, na pengine unaweza ukajiuliza kwa nini tunashiriki. Tunashiriki kwa sababu wafanyabiashara hawa ndio wadau wetu wakubwa kabisa kabisa, ambao ndio wanasafirisha bidhaa zao kupitia kwa usafiri wa njia ya maji katika maziwa yetu makuu yote ambayo tunatoa huduma hizo. Tupo katika ziwa Tanganyika, tuko katika ziwa Nyasa, lakini tuko katika ziwa Victoria na sasa hatimaye katika bahari. Na wafanya biashara hawa ndio ndani na nje ya nchi wanafanya shughuli zao za usafirishaji huo.
Naam, ni maonyesho ya tano ya viwanda ambapo viongozi mbalimbali wakiendelea kupita, na moja ya wageni ambao wamepita hadi sasa kukagua na kuona shughuli zinazofanywa na washiriki ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Abubakari Musa Kunenge akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama ya mkoa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, yeye ndiye aliyezindua maonyesho haya siku ya tarehe 4. Lakini yote kwa yote pia palikuwa na kongamano kubwa la wafanyabiashara ambapo washiriki walipata kuchangia mawazo nini cha kufanya ambacho kitaisogeza sekta hii mbele zaidi. Na mimi ni Edmond Ruta, bado tupo hapa, tumeweka kambi kwa muda, lakini nitaendelea kukujuza nini hasa kinajiri hapa na nitarejea nikiwa na tathmini ya ushiriki pamoja na sura ama taswira nzima ya maonyesho haya ya viwanda. Kama nilivyosema hapo awali, maonyesho haya sisi kama Marine Services Company Limited ni wadau wakubwa kabisa, kwa sababu wafanyabiashara hawa ndio tunaofanya nao shughuli hizi ndani na nje ya nchi, wakisafirisha bidhaa zao pengine kupitia usafiri wa njia ya maji.
Meli TV.